Mlango unaweza usiwe roho, mlango unaweza usiwe moyo, mlango unaweza usiwe mwili, ikawa tumbo la mama. Nitakuonyesha mstari mwingine unahusu damu ya familia. Yesu anawaambia Wayahudi, kwa hiyo mnakiri kwamba nyie ni watoto wa wale waliowaua manabii, ndio maana mnatafuta kuniua na mimi. Kumbe hiki kitu hiki cha kuua manabii sio chako, ni chenu. Haya, we umewahi kutakasa damu ya familia? Si ukifanya makosa wanasema baba, moyo wangu baba, na anatakasa moyo, ila we unaishia hapo kwenye moyo. Hujaambiwa tumbo, hujaambiwa ardhi, hujaambiwa damu ya familia, kwa sababu kuna vitu sio vyako, kuna vitu viko kwenye damu yako ni vyenu, ni vyenu, vya kwenu. Wanaojinyonga si wako nchi nzima? Lakini nasikia kuna jiografia fulani, nasikia, sijasema mimi nimekwambia nasikia kuna jiografia fulani inaongoza. Hebu niambie, kwa nini wao tu? Na wewe ulishasikia? Kwa nini wao? Kiko kwenye damu. Wanaopiga wake zao si wako nchi nzima? Kaka, mbona unacheka sana? Ngoja niamie huku. Wanaopiga wake zao macha si wako nchi nzima? Lakini mbona nasikia kuna jiografia fulani inaongoza kwa matatizo hayo. Kwa nini wao? Kwa nini wao? Iko kwenye damu, sio yake, ni yao. Andika Mathayo 23, utaikuta kwenye Mathayo 23. Yesu anawaambia Wayahudi, kumbe mnakiri nyie ni watoto wa wale waliowaua manabii, ndio maana mnatafuta kuniua na mimi. Ni kile kitu kile kile kiko kwenye damu yenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Mungu? Dada, samani niko wanaojisifu, watu wanaojisifu sifu, sinasikia wako nchi nzima. Ni kweli eh? Nchi nzima ina watu wanajisifu, sio? Lakini bwana, nasikia bwana kuna kabila bwana, nasikia tu, sina uhakika kama ni kweli. Nasikia eti kuna kabila linaongoza kwa mapompas. Kweli si kweli? Kwa nini wao? Eti nani hataki hela? Eti nani hataki hela? Nani hataki hela? Kila mtu anahitaji hela eti. Lakini mbona eti nasikia eti kuna kabila fulani eti shemeji zangu. Yaani hata akiwa anakagua daftari ya mtoto wake utasikia, we, hii biashara ya kukosa kosa, hii biashara ya kukosa kosa, mpaka daftari ya mtoto anaita biashara. Sijui wataninyang'anya mke, maana nimeoa moshi eti. Sasa ukitumia damu ya Yesu vizuri, mpaka kwenye nafsi, mpaka kwenye mwili, unakuwa Mchaga wa tofauti, unakuwa Mhehe wa tofauti, unakuwa Mzaramo wa tofauti, unakuwa Mnyiramba wa tofauti. Haleluya! Unatakasika kabisa. Usipotakasika kabisa, ukaishia utakaso kwenye roho kwa kuokoka, utakuwa mlokole una shida ya kujisifu, utakuwa mlokole mwenye kiburi, utakuwa mlokole mwenye hasira, utakuwa mlokole mwenye matatizo ya hela au nyumba ndogo, kwa sababu haujatakasika kabisa.